Ilikuwa ni swala la kweli, ilikuwa ni swala la kweli ambalo lilikuwa linafanyiwa kazi na TFF, na mpaka naandika andiko lile ilikuwa swala la Mgunda limeshakuwa cleared na Nabi lilikuwa bado, na lilikuwa gumu, na hata ndani walikuwa wanashindwa kulitatua.
Ndio.
Vyanzo vyangu vikaniambia kabisa kwamba bana, hili swala limekuwa gumu, na mimi ndo nimefanya, of course siku ile nilijiingiza kwenye mambo mengine nikiacha kushughulikia ile jambo la msingi, nikiamini kwamba limesha kuisha hili. Dakika za mwisho saa 9 ndo approval yake ilitoka, na ndio maana Nabi before kick off, yani kabla ya kick off tu ndo approval yake ilitoka, na baada ya mawasiliano na FA ya Belgium ambao ndo wali issue leseni aliyokuwa nayo iwe updated CAF, ndo akaweza kukaa kwenye bench. Otherwise mchana kabla sijatoa andiko lile la usiku nilitoa maelezo yanayohusiana na swala la Nabi, na nikasema Nabi ni kama Mgunda tu, na it was clear kwamba yes, kulikuwa na email imefika na Young Africa waliforwardiwa hiyo email kwamba kocha hahitaji kukaa kwenye bench kwa sababu ya mapungufu 1 2 3 unless yawe cleared. Mtu anauliza kwa nini mwaka jana alikaa? Yes, nafikiri technical director anatafutwa, akipatikana ataeleza kwa nini mwaka jana alikaa na mwaka huu ikawa ngumu, mpaka tunafikia dakika za mwisho ndio anaweza kukaa kwenye bench.
Yaani dakika za mwisho ya
Otherwise andiko lilikuwa sawa sawa, lilisimama, na lile andiko lilikuwa lina content mbili tofauti. Swala la kwanza nilisema Mgunda amekuwa approved, ambayo ilikuwa ni kweli, na mpaka naandika nikasema Nabi hatokaa kwenye bench, ambayo mpaka naandika ilikuwa ni kweli. Saa 9 ndio email imeingia na kwangu ikapop in, mimi nikawa na mambo mengine. Unajua sisi waandishi tuna connection na watu wengi. Email imekuja, mimi nafanya mambo mengine, nikaja kuisoma tayari karibia kick off ya mpira, nikasema hata nikiandika it's too late. Lakini yes, kwa sababu nilipaswa ilipoingia saa 9 ninge update kwamba swala la Nabi limefanyaje?
Yaani hata ukiandika watu kuelewa limeisha, ili watu sasa waondoke katika ule
Limeisha. Sasa yes, kwenye ile hali ya kwamba atakaa au hatokaa.
hali ndio.
Kwa hiyo nimekuja kuona when it was too late na nataka kuangalia mpira hivi, naona Nabi kicheck sim communication, nakuta kuna email imekuja dakika 55 nyuma, 45 nyuma, ikiniambia kwamba bwana hili swala limefanyaje? Limekwisha. Then it was too late, nafanya nini? Sawa, nikaamua niache tu jambo lipite, lakini kuonyesha kwamba hili jambo lina ukweli ndani yake, nafikiri technical director akipatikana atasema kweli kulikuwa na hiyo hali au haikuwepo.
Itaiweka vizuri.
Lakini mimi I assure you guys, mimi sio mtu wa kuokoteza habari. Lile lilikuwa ni swala la kweli. Mgunda alikuwa approved na akakaa, na Nabi alikuwa amezuiwa mpaka dakika ile, mpaka saa 9 alasiri siku ya mechi ndo Nabi ameruhusiwa.
Na ilivyotokea sasa hivyo hali hiyo, wanayanga, si unajua tena mashabiki na timu yao ikawa kama vile wamekasirishwa, wamevurugwa na kile ambacho wamekiandika. Haikukusumbua wewe kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu Tanzania?
Tunu, mimi nimeanza kukutana na hii mikasa muda mrefu kidogo. Nimekutana nayo wakati nacheza mpira, nimekutana nayo wakati sianza kutangaza, nimeanza kuandika kwenye magazeti.
Ndio.
Nimekutana na hii mikasa kwa muda mrefu. Ngozi yangu kidogo imejenga ugumu. Ushanielewa? Niliwahi kuandikwa siku moja kwenye mambo haya haya wakati nacheza, niliojua tu nikasema tuwafunga Young Africa pale, nikasema tu namna wachezaji wa Yanga wanavyosajiliwa. Basi gazeti likaandika, mhariri ndugu yangu alikuwa Mahmoud bin Zuberi wakati ule akaandika tu bwana Yanga wanasajili wa shamba, akasema jemedari. Ilinisumbua wakati ule, bado nilikuwa ni mchezaji, kwa sababu watu walinisema sana na masimu na nini. Lakini tangu nimeanza kuandika, tangu nimeanza kuzungumza hivi, tangu mitandao imekuwa mikubwa, mtu anaweza akasema kitu chochote kile. Yani mimi kwangu nachukulia wala hainisumbui. Yani haijawahi kunisumbua, haitonisumbua kwa sababu simuonei mtu, siokoti habari uchochoroni au barabarani, na verify ndo naisema. Na kama Young Africa wangekuwa hawana hiyo email, hawana hilo swala, of course wangeweza hata kunisue, sio? Wangeweza hata kuandika malalamiko, lakini wanajua kwamba ilikuwa ni kweli, kulikuwa na email na they were struggling kutafuta approval, na TFF walikuwa wanafanya hiyo, na ikaja saa 9 ikaja approval. Sasa kwa mimi nakasirika nini wewe Tunu kwa mfano, wewe Tunu, naambie basi wewe kwamba aya ulisema Nabi akae aliyekaa pale baba yako, mimi nakasirika nini sasa?
Wewe si umesema tu kwa utashi wako?
Aisee.
Kwa hiyo mimi nakasirika nini hapa? Wewe tu ndio umesema hivyo kwa mfano. Kwa sababu watu wamenitumia hivyo vikatuni hivyo, vikaragosi watu wanaandika andika. Lakini hao wanaandika vikaragosi sio walikuwa wanaume. Ile tweet ilikuwa ya saa 4 usiku. Mbona vikaragosi vimekuja saa 10 siku ya pili? Havikuja siku zile zile au asubuhi mpaka tunafika saa 9. Kama kulikuwa na mwanaume wa kusema amefanya, ametafuta habari, akajua hii habari sio ya uongo, alipaswa andike kikaragosi chake wakati huo. Hakuna, watu wote walifiata mkia. Lakini baada ya kumuona Nabi na mimi kumiss email yangu, ndio kila mtu akatoka akawa anasema. Lakini habari yangu mimi hata nilivyoitoa ilikuwa ni 50 yes, 50 ikaja kufeli. Lakini tulianza kusikia habari ya Mgunda na ilitoka kwenye vyombo ambavyo tunaviamini kabisa, ambayo haikuwa kweli kwa 100%. Kuna mtu amesema uzuri wake mimi nilichogundua ni kwamba hata kama magazeti yameanza zamani kabla mimi kutoa habari, lakini kumbe mimi nina nguvu.
Una nguvu vipi sasa?
Sasa habari yangu simekuwa.